Akizungumza kwenye hafla ya uhamasisho kwa umma mjini Bungoma, meneja wa shirika la Helpstar humu nchini Daktari Beatrix Atieno alitumia fursa hiyo kueleza kuwa lengo lao ni kuhakikisha kuwa wanafanikisha huduma za matibabu kwa wale wasiojiweza kujikimu kufuatia hali ngumu ya maisha.
Helpstar Charity is an organization ambayo inasaidia watoto kutoka 0 years hadi miaka 21. Watoto wagonjwa ambao hawajiwezi. They have to be underprivileged. Na kuna process huwa tunatumia kuhakikisha kwamba huyu mtoto ako underprivileged. Other group of people ambao tunawasaidia ni wamama wajawazito ambao wamepata shida fulani, labda amekuwa mgonjwa wakati amekuwa mjamzito, au maybe inatakana apasuliwe, amepata complication moja au nyingine during the pregnancy or during the delivery. Wale ambao wanajifungua njia ya kawaida, hapana, Helpstar haisaidii. So pili ni mama mjamzito any age now. Hatuhudumii wale ambao wako na chronic illness, magonjwa sugu kama diabetes, hypertension. So for those conditions, mtu akipata emergency kama maybe diabetic emergency, amekuwa na ugonjwa wa sukari lakini ghafla sukari imepanda juu kabisa, inabidi akimbizwe hospitali, huyo anashughulikiwa. Lakini ile ya kufund dawa kila siku, kwa sababu unajua hawa watu inatakikana wanameza dawa kila siku, now Helpstar does not do that.
Aidha, Bi Atieno amewataka wakazi kujitolea kuwasilisha wale wanaowafahamu kuwa wanakumbwa na magonjwa mbalimbali ili hali yao ya kimapato haiwafikii kupata huduma za matibabu.
Hawa wagonjwa tunawapata aje? Moja ni kwa Asam na mimi, volunteers around. Tunatembea in the community, tunaona kuna mtu hajiwezi, tunamlink kwa hospitali na anatibiwa. Secondly is through CBOs. Now the CBO sio lazima iwe kwamba inashughulikiwa watoto wagonjwa au watoto yatima, because watu wengine wakiona tu CBO wanajua tu hii ni organization ambayo inaweza kusaidia watu. Sasa labda CBO yako ni ya kusaidia watoto ambao hawajiwezi kulipa school fees, but kwa namna moja au nyingine mtu atakuja kuapproach kwamba na mimi niko na mtoto mgonjwa na nimeshindwa, then you refer them to us. Pia NGOs hivyo hivyo. Helpstar inakuwa na partnership na hospitali ikianza kushughulikia wagonjwa lazima ikuwe na partnership na hospitali. Hapa Bungoma tuko na New Elgon View, Al Ihsan, Bungoma County Referral Hospital, Mechimeru tuna partner nao, Bulondo Health Center tuna partner nao, Mount Elgon Sub County Hospital tuna partner nao, na si hapa tu Bungoma tu, Siaya County Referral Hospital tuna partner nao, Lodwar County Referral Hospital tuna partner nao. In Nairobi we have a couple of hospitals, in Nakuru, Kakamega, Meru. So we have tried to be diverse, but the format is all the same. Mtu akipata pesa ambaye anataka contribute, it goes to the one kitty in Helpstar Charity, and then the patient is treated kwa hiyo hospitali ambayo tayari wako na partnership na Helpstar Charity. Alafu bill inaenda kwa Helpstar Charity. Helpstar Charity inafanya kazi at the moment iko Kenya, Nigeria, Bangladesh na Cambodia. But its headquarters ziko Estonia na America.
Nikiripoti kutoka mjini Bungoma, mimi ni Simiyu Sakwa.